Naitwa Victoria Zablon, ni mkuu wa mambo ya kiroho kwenye Zablon Singers. Tulikuwa tunasafiri kwenda Nairobi. Tulitoka naye hapa akiwa tu mzima. Tumekaribia Nairobi akiwa anaendesha gari, nilikuwa nimekaa naye pale mbele. Akaniambia, akasema mimi moyo unauma. Huo muda anasema moyo unauma, akaamua kuzima gari, akafunga breki, akapaki gari. Ikabidi wale wengine wote washuke sasa kuja kumtoa pale alipokuwa amekaa mbele. Wakamshusha chini. Walivyomshusha chini, akawa anasema moyo unaniuma sana. Tukamuuliza kwani umeshtuka nini? Akasema nasikia tu moyo unauma. Baadaye tukawa tumejaribu kama kumpa maji, akawa ametulia tulia kidogo. Kaka yule mkubwa Samuel ndo akaanza tena kuendesha gari, ikabidi tufike sasa pale tulipokuwa tunaenda, maana tulikuwa tumealikwa kwenda kwenye makambi pale Nairobi, tulikuwa Kisumu. Tumefika, tulivyofika tukawapa taarifa, ilikuwa kwamba anaenda hospitali. Wakasema madaktari wako hapa, kwa hiyo tunaomba tumuitie tu daktari aje amwangalie. Daktari alivyokuja kumwangalia akasema inabidi aende hospitali. Akaenda kule hospitali akapima, wakamwambia ana shida ya moyo. Alivyorudi ikabidi mimi nimwambie kwamba arudi nyumbani. Nikamwambia rudi nyumbani, akasema ngoja niangalie kwanza hali yangu leo, kesho kukicha hivi nitaenda. Nikamwambia hapana, naomba uende nyumbani. Akasema sawa. Tuliweka mafuta kwenye gari, akarudi. Alipofika tulikuwa tumeshawasiliana na Mwita, akamsubiri pale mpakani. Wakamchukua sasa kumpeleka Bugando. Bugando wamempima, wakadai moyo una shida kubwa. Ndio madaktari wa pale wakawa wamesema inabidi apewe rufaa, akapewa rufaa ya kwenda Dar es Salaam, Muhimbili pale Jakaya. Akawa ameenda. Tumekuwa tu tukiwasiliana naye, anasema bado bado, majibu yalikuwa hayajatoka. Juzi ile majibu yamekuja kutoka kwamba anapaswa afanyiwe operation. Ndio jana ile saa 2 akaingia kwenye chumba cha operation. Tumekuwa tukiwapigia wanatuambia operation yake inaenda vizuri, inaenda vizuri. Usiku saa 6 nikawa nimempigia kakangu yule mkubwa. Nilipompigia akawa amesema Michael tuko naye tena.
Poleni sana. Labda kabla hapo awali labda alikuwa na shida ya moyo.
Hakuwa na shida. Hakuwahi kuwa na shida ya moyo wala hakuwahi kupima wakamwambia kuwa na shida ya moyo, hakuwahi.
Na ile hali ambayo ulimuona nayo wakati anaendesha gari mara ya mwisho ilishawahi kumtokea?
Kubwa mno. Yaani tumetoka hapa tunataniana, tunacheka, unajua maisha ya Zablon Singers tukiwa tunasafiri. Tunakuwaga na utani mkubwa sana tukikutana, tunataniana. Alafu yeye ndiye alikuwa na akisimama pale mbele karibu na pale nilipokuwa nimekaa mimi, anaanza kunitania. Sasa na mimi nikaanza kuwa namtania pale. Baadaye akasema ngoja nikalala, akaenda kulala. Hii asubuhi kaka Samuel alivyochoka kuendesha gari ndio akamuita sasa, akamwambia njoo ufanyeje, njoo uendeshe. Aliendesha kama vile kutoka hapa kwenda Kagongwa. Hiyo ndo ruti aliyoendesha, ndo akawa amesema moyo umeshtuka unauma. Kwa hakuwahi kabisa kwamba amepima akaambiwa ana shida ya moyo.
Ila wakati mnaanza safari alikuwa mzima wa afya njema.
Alikuwa na afya njema, tena alikuwa anaimba tu kwenye gari. Yaani hakuwa na shida yoyote. Alikuwa mwalimu wa Zablon Singers. Lakini sio mwalimu tu, alikuwa akimshauri pia Jafeti sana kwenye ualimu wake, kwenye utunzi wa nyimbo. Akiandika wimbo lazima amshirikishe Anamwambia huu wimbo umekaa vibaya, huu wimbo uko vizuri. Ni mtu ambaye alikuwa akitujali sana, hata kama tungekuwa tumesafiri, sio kwaya tu, hata kwenye familia. Yeye alikuwa ni mtu wa watu.
Okay. Kwa yule mtu asiyemfahamu Michael, Michael labda alikuwa na familia?
Alikuwa na familia, na hapa tulipo ndo kwake. Ana mke na watoto wanne.